Shuleni, ila bado wapo wanafunzi ambao kufikia sasa hawajarejea shuleni kwa sababu mbalimbali. Visa vya mimba za mapema nchini vimeongezeka maradufu. Viongozi wa kanisa la Jeshi la Wokovu eneo la Milimani, kaunti ya Bungoma, wamepaza sauti zao kutokana na suala hilo.
Wiki tulipoambiwa na Wizara ya Elimu wakisaidiana na Wizara ya Afya ya kwamba watoto warudi shuleni, tulifurahia. Na watoto kurudi shuleni kumekuwa changamoto nyingi. Kumekuwa wengine walikuwa na mimba, wengine walipatwa na mambo ya hapa na pale, lakini tunafurahia kwa sababu wengi wamerudi shuleni. Watoto kurudi shuleni kwa sababu ya kukaa nyumbani ile period ya wakati wa COVID-19, watoto wengi walibadilika katika hali ya kuwaza, kufikiria na pia kutenda. Wengine walijiingiza kwa biashara, wengine walienda kutafuta vibarua kama kuuza mjengo, wengine hata waliajiriwa watchman, wengine hata walianza wasichana kufanya maid. It is not their fault. Ni hali iliyowalazimu kuingia katika hali ile. Na waliporudi shuleni, walirudi wakiwa tofauti sana na jinsi walivyokuwa mwaka uliopita ukianza. Kwa hivyo sisi tungependa kupeana tu wosia kwa walimu. Watoto waliorudi shuleni na wako shuleni, tunajua wako trained.
Viongozi hao wamepongeza serikali kwa kuchukua hatua ya kurejesha wanafunzi shuleni, huku wakisisitiza kuwa masomo ndio nguzo ya maisha yao ya baadaye. Aidha, wamehoji kuwa wazazi, walimu pamoja na washikadau wengine husika wana jukumu la kuwapa watoto hao ushauri kabla ya kuendelea na masomo yao.
Serikali za kaunti na pia serikali ya kitaifa waingilie kati kuona ya kwamba walimu katika shule tofauti tofauti wamesaidiwa kuona ya kwamba watoto hao wamepewa zile barakoa, watoto hao wamepata nafasi nzuri mahali pa kunawa na kadhalika. Ingawaje ni changamoto kwa shule zingine kwa sababu ya idadi ya watoto, lakini tunaomba kwamba serikali kuu na serikali za kaunti zikiingilia, mambo haya yatakuwa rahisi sana, na hata wazazi wengine wataweza kuwa na wakati rahisi kuwaambia watoto wengine waende shuleni. Wazazi wengine wana claim ya kwamba tunapozungumza na wao hata tukiwa hapa kanisani, wana claim ya kwamba hata pesa za kununua barakoa zimekuwa ni shida. Tunaomba.
Hata hivyo, wametaka serikali kuchukulia hatua wazazi wanaopuuza kauli ya kurejesha wanafunzi shuleni. Vilevile wameomba serikali kuwapa wanafunzi vifaa vya kujikinga dhidi ya korona, haswa wakati huu mgumu ambapo wazazi wengi hawawezi kumudu vifaa hivyo.
Kufanya kosa si kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Tungewashauri wazazi, kama mtoto wako msichana alipachikwa mimba, it's not the end of the world. Zungumza na mtoto wako arudi shuleni. Arudi shuleni, wakati wa kujifungua ukifika, ataenda ajifungue na kisha aendelee na masomo. Kwa sababu hata baada ya yeye kupachikwa mimba na kuzaa mtoto, there is a life that has to continue. Na elimu ni ya muhimu sana kwa maisha ya mtoto msichana. Kwa hivyo ninajaribu kuzungumza na wazazi ambao kwa sasa pengine mtoto wake hajarudi shuleni, anaona ni aibu, anaona ai, hapana. Zungumza na mtoto arudi shuleni. Na walimu wako trained, wanajua kudeal na hawa watoto, watajua jinsi watalea mtoto huyu asome akiwa na mimba, na kisha wakati wa kuzaa ukifika watamsaidia. Na pia kuna watoto wavulana ambao pia wamesahaulika katika mambo haya. Kuna watoto wavulana waliona biashara ni mzuri hata kuliko kurudi shuleni. Pia tunawaomba wazazi na washikadau wote wazungumze na watoto wetu wavulana.
Wakati huo huo, tumepata fursa ya kuzungumza na mzazi mmoja ambaye mwanawe alipata ujauzito akiwa likizoni na kujifungua kabla ya kufunguliwa kwa shule kwa muhula wa pili. Mama huyo Amekuwa na haya ya kusema.
Shuleni wakaweze kuwatafutia kitu kidogo wakaweze kusoma, kwa sababu hao watoto watakuwa wasaidizi kwa miaka inayokuja. Na tena nataka kuongezea wazazi wasiweze kuwa na kiburi katika mambo ya kutafutia watoto wao fedha kwa ajili ya masomo. Na kama mzazi kutoka upande mbalimbali, kama hataweza kutafuta pesa akaweza kupeleka mtoto shule, ataweza kuchukuliwa hatua kali na serikali. Na mambo ingine wasiweze kusema ya kwamba hawana biashara ya kufanya, maana unajitafutia, unakuwa kama kuku vile anatafutia kifaranga. Na pia wazazi wakaweze kuwa kama kuku inavyotafuta, wakaweze kutafuta kwa bidii, maana hautakaa tu kama mama uweze ukaweze kutegemea mwanaume.
Mercy Wangila, habari za CGN Bungoma.